Ardhi hapa. Wakati wilaya tu inaanza hapa.
Yaani ardhi walikutafuta wewe wakakwambia chukua ile eneo. Yaani nataka kujua wewe ulilipataje?
Mimi nilikuja wilayani wakati wilaya inafunguliwa, nikaomba kiwanja cha kujenga nini cinema. This is the cinema hall hapa. Wakaniambia njoo kesho tukuonyeshe.
Hiyo barua yako ya kuomba, barua ya kuandikia ardhi kuomba kiwanja unayo? Au uliomba kwa mdomo?
Hapana, niliomba kwa maandishi kabisa, ndio uje kunionyesha.
Unayo hiyo barua hapo kwenye hiyo?
Sasa si ndio ile nani yangu ilipopotea ile file.
Na sita mwishoni.
Toka 2016 hukuwahi kufuatilia na kujua eneo hili limekuwaje mikononi mwa mtu mwingine na sio eneo, sio TANESCO kwenu?
Mheshimiwa, tumejaribu kufuatilia ila palikuwa taarifa tulikuwa tunakosa kuzipata. Ushirikiano kwanza kutoka hata ofisi yetu na hata ofisi husika tulikuwa tunakosa kupata ushirikiano. Lakini baadaye baada ya kufuatilia kwa maelekezo aliyotupatia tukaweza kulipia gharama za ufufuaji wa mipaka ambao ni sasa
Ninyi mlikuwa mnalipia eneo TANESCO, ile land rent. Mlikuwa mnalipia eneo lenye ukubwa gani?
ni ukubwa wote wa square meter 7271.
Na hilo eneo la TANESCO sasa lina ukubwa gani?
Ni lililopo kule ni 3900.
Kwa nini mkawa mnalipia eneo la 7211 wakati eneo lenu la 3900?
Changamoto ni kuto kujua ukubwa.
Kwa hiyo kutokujua ukubwa, si mngepima? Wewe ukawa unalipia eneo ulikuwa unajua eneo halina ukubwa wa 7211 wakati unakaa kwenye eneo la 3900. Hujui tofauti?
Mheshimiwa, hilo ndo lililonisumbua mimi wakati nimeingia, kwa sababu na sisi tunazo hizi GPS. Nilipolihakiki nikagundua kwamba pana changamoto. Kwa hiyo ndo nikaamua sasa kuhusisha vyombo mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia ili tujue uhalisia uko wapi, kwa sababu square meter zilikuwa tunazozilipa sio sahihi na tulizokuwa nazo.
Sawa, mwisho mkurugenzi, angalieni maeneo yenu yanavyoibiwa. Huyu mzee alikuwa mkurugenzi Director General wa Tanzania Fiber Board East Africa Limited toka miaka ya 75 kuja 80.
Africa. Exactly. Mpaka
Wakati huo fiber ilikuwa chini ya serikali.
ya NDC.
Wakawa wananunua magogo West Kilimanjaro.
Exactly.
Na wakati huo wakinunua magogo West Kilimanjaro, kwa sababu hili ni eneo la wazi na ni eneo la umma, wakawa wanayaweka hapa. Mwaka 82 Fiber Board ikabinafsishwa. Huyu akijua hili ni eneo la umma na akijua kwamba walikuwa wanaweka magogo yao hapa, akaendelea kulihodhi ile eneo. Sikiliza Mushi, huna ofa, acha kutudanganya bana, acha kutukoroga.
Sawa. Sina sema.
Huna ofa, hakuna barua ulioandika kwa mkurugenzi yoyote ya kuomba eneo. Hii unajua kabisa ni mali ya umma toka mwaka 84, serikali inakulipia land rent kwa miaka 35. Kama unavyozungusha zungusha hapo, unatembea na haya makaratasi yako haya. Hayana kichwa, hayana miguu. Umetengeneza lost report fake ya mwaka 2017. TANESCO anakuambia wape eneo lao, wewe unawatishia wewe mzee.
Hapana.
Unasema sikiliza kaka, kwa utulivu nikueleze mzee. Unasema wewe ni captain wa jeshi mstaafu, unasema mtu yeyote akitaka kujua ukichaa wako aje hapa aingilie. Sasa TANESCO hamna kichaa. Nimekuja mimi kichaa mwenzako hapa. Sasa mimi na wewe ndo kichaa level moja mimi.
Mheshimiwa na mheshimiwa hiyo.
TANESCO kuanzia sasa hivi nataka muondoe mali yote, yote kabisa, yote hii, yote. Hizi zote zitakaa pale maeneo ya halmashauri pale mpaka tutakapopata mali yetu ya serikali zote. TAKUKURU OCD, mchukueni huyu jamaa, fedha za umma tunazitaka mzee. Sawa? Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.